Kile ambacho amekizungumza mwanasheria wa Young Africans juu ya utaratibu wa ulipaji wa kifedha zaidi. Kama yuko sahihi kwa mantiki hiyo, kwa nini tukaona ni mchezaji ambaye hajakwenda kule ambapo anastahili kwenda na tunamuona yupo katika klabu ya Simba na anacheza michezo yake kama kawaida?
Asante sana, asante sana kwanza kwa kucheza video na pili kwa swali lako.
Ndio.
Na tukianzia hapo hapo kwenye video yenyewe, ukisikiliza vizuri na ukisikiliza, hakuna tarehe ambayo imetajwa mkataba tarehe ngapi umesainiwa.
Ndio.
Haijatajwa tarehe, ila imetajwa tarehe ambayo fedha ililipwa kutokana na risiti aliyoonyesha kwamba tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Ndio.
Swali la kujiuliza, ule mkataba ambao aliuonesha pale umesainiwa tarehe ngapi? Na kwa mazungumzo yake pale ambao wote tumeyasikia kwamba baada ya kulipa ndio sasa wakaruhusiwa kwa mujibu wa mkataba kwenda kuzungumza na mchezaji maslahi binafsi. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa mujibu wa mkataba na kutokana na alichokisema pale. Swali linakuja, ukisikiliza hii video mpaka mwisho, mimi nilipata bahati ya kusikiliza, kuna sehemu anatuambia pia kwamba walimtumia Yusuf Ali Kagoma air ticket tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 na tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024 walisaini mkataba kati ya Yanga na nani? Yusuf Ali Kagoma. Sasa mimi mkataba wa Yanga na Yusuf Ali Kagoma sitaki niuzungumzie kwa sababu sikuwa sehemu ya. Lakini nazungumzia hii point ya kusema waliruhusiwa baada ya kulipa milioni 30 tarehe 30 mwezi wa 4 kuzungumza na mchezaji maslahi binafsi. Sasa kwa mtu mwenye uwezo tu wa kufikiri kawaida, inakuwaje unalipa mwezi wa 4 tarehe 30 lakini mchezaji unazungumza naye na kumtumia tiketi mwezi wa 3 tarehe 27 na kusaini tarehe 28? Unaona kabisa hapa tayari yeye mwenyewe yani kuna lugha zimechanganyana kwa lugha rahisi, kwa heshima zote kwa wakili msomi mwenzangu. Lakini pia pale pale sasa itabidi tuje kurudi tena. Je, mkataba huo karejea kifungu cha 3 cha mkataba kwamba kilimtaka ailipe milioni 30 kwa utaratibu wa mwisho wa mwezi wa 4 milioni 10 na milioni nusu yake, maana yake nusu yake milioni 15, na mwishoni mwa mwezi wa 6 milioni 15.
15.
Hajatueleza sasa kipi kilimfanya alipe milioni 30 yote tarehe 30 mwezi wa 4, wakati mkataba mwenyewe akasema ulitakiwa alipe kwa awamu mbili. Sasa hii milioni 30 ya kwa mara moja kwa mujibu wa mkataba upi?
TV3. TV3. Game on.